Rumi. Rudisha juu slide mtumishi. Utawala wa kwanza wa simba ulikuwa Babylon. Utawala wa pili wa dubu ulikuwa Wamedi na Wajemi. Utawala wa tatu ulikuwa ni wa Uyunani. Utawala wa nne, rudi juu mtumishi, Rome ndio iliyotawala kutoka mwaka wa 8 BC mpaka 476. Hapa ni AD after ama Anno Domini, the annual, the year of the Lord. Hapo hebu teremka mtumishi, 476 AD. Na baada ya 476 AD tunaona kuna pale chini kwa utawala huu tunaona miguu ambayo iko na vidole 10 ambavyo huyo mnyama alikuwa na pembe 10. Huyu anatawala from 476 AD mpaka second coming, akiwa kwa system gani? Ya pembe mdogo. Sasa pembe mdogo ndiye tuangalie habari zake. Danieli kwanza tuangalie huyu pembe mdogo, tumesikia atanena maneno ya makofo.
Ya makufuru.
Hebu sasa rudi Danieli 7:8 tuweke msingi.
7:8, kitabu ni Danieli.
Ndio.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikaangalia sana pembe zake, nini?
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Pembe nyingine ikatuka kati ya pembe hizi, kapembe kadogo kakazuka.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa,
Kumbe kukang'olewa pembe tatu zikabaki ngapi?
Zikabaki saba.
1 2 3 4 5 6 7.
Na tazama, katika pembe hiyo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Nini? Katika pembe hii na ehe, Na tumeona haya maneno makuu ya makoforo 13 mstari wake ni wa 5.
13 mstari wa 5, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana inasema hivi: naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Ufunuo. Ndiyo. Inasemaje? Ya mtumishi. Kumbe haka kanwa kalikuwa kakinena maneno makuu ya makufuru. Kwanza goja Danieli 7:24.
Kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 24.
24 Ni kuonyesha pembe 10 zinasimamia nini?
Na habari za zile pembe 10
Habari za hizo pembe 10 za huyo mnyama wa nne kota, kumbe hao ni wafalme wa 10 ama mataifa 10 yaliyokuwa yakitawala pamoja na Rome.
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
Ehe, goja. Kumbe baada ya hawa kuna mwingine atatoa.
atatoka.
Huyo ndiye tutaangalia kwa sababu ndiye anatawala dunia leo. Huyo ndiye anatawala dunia, hiyo ndio tunaangalia hii mataifa 10 ama zile vidole 10 ama pembe 10 za mnyama wa ni nchi France, Italy, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England, Ostrogoths, Herulian of North Africa.
Ostrogoth, Vandals, North.
Kuna mtu anaweza sikia North Africa ashindwe, kwani kuna nchi inaitwa Vandos? Kwa Afrika kuna nchi inaitwa Vandos. Kwa saa hii hakuna, kwa sababu hizi tatu ziling'olewa na pembe mdogo. The little horn uprooted these three kingdoms. Sasa zimebaki hizi saba. Hii ndio ukiingia uende hata kwa Google G7 utaletewa France, Italy, Spain, Portugal, German, Switzerland and England. Hizo ndizo pembe 10 za huyu mnyama wa nne. Rome ikatawala, lakini hii pembe ndogo ilipotokea tatu zikang'olewa, Vandals, Heruli and Ostrogoths zikang'olewa kabisa, mpaka wa leo haziko kwa history, ziling'olewa kabisa na huyu pembe mdogo. Huyu pembe mdogo nani? Teremka na slide mtumishi. Pembe mdogo baadaye akakaa kama yeye ndiye mkubwa wa hizi. Sasa yeye ndiye amekaa kwa kiti anatawala hizi G7. Ukisikia kikao, kuna kikao G Summit, ujue mkubwa ako hapa. Ukisikia kuna kikao cha UN, ujue mkubwa ni huyu. Antonio Guterres anakuwa secretary mkubwa huyu. Pembe mdogo. Pembe mdogo. Mapresidenti wote wanamuendeaga huyu, na nitakuonyesha hiyo, tutathibitisha. Mapresidenti wote lazima wamwendee huyu pembe mdogo. Huyu ndiye anatawala dunia mpaka mapresidenti wa Afrika. Hapo tutaangalia wa Marekani wapi, tutaangalia. Hebu teremka na slide mtumishi. Huyu pembe mdogo ndipo tuweze kuangalia habari zake. Tumeona ananena maneno ya nini? Ya makufuru. Makufuru maanake nini? Jambo la kwanza 10, kitabu kinaitwa Yohana 33.
Maandiko yanasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa kuwa na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Yanasemaje? Aje? Bali maana ya kukufuru waji Kumbe tumeona ya kwamba haka kanwa kanaongea maneno ya makufuru, na makufuru ni mwanadamu kujifanya na ili ujifanye mtu si unachukua jina lake.
Kujifanya Mungu. Ndio.
Kumbe kuna mtu duniani amechukua jina la Mungu.
La Mungu.
Wacha tuangalie jina ambalo Yesu alisema ni la Mungu na limepewa mwanadamu leo, ndio tujue system ya pembe mdogo ya mpiga Kristo, system ambayo ndio inayotawala dunia, mahali ambapo mapresidenti wote wanaendaga mpaka Ruto, Uhuru takuonyesha mpaka Trump, wote lazima waende hapo hapa kwa pembe mdogo. Wacha tusikie jina gani ambalo Yesu ulisema ni la Mungu. 17:11, kitabu kinaitwa Yohana Injili
Kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 11.
11. Na sasa tunaenda kwa haraka, soma mtumishi.
Maandiko yanasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Inasemaje? Yesu akawa akitaka kutoka hapa duniani, akaomba akamwambia Baba, wala mimi simo tena ulimwenguni,
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni,
na lakini wanafunzi, Yesu akasema wamo ulimwenguni mpaka leo tuko.
nami naja kwako,
Yesu akasema ya kwamba nami naja kwako mbinguni.
nami naja kwako, Baba Mtakatifu,
Nane. Kumbe Yesu alisema ya kwamba yule ambaye anakaa mbinguni anaitwaje?
Baba Mtakatifu,
Lakini kule Rome kuna nane?
Baba Mtakatifu,
Ate kule Rome kuna nane?
Baba Mtakatifu.
Wacha tuweze kuangalia, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba makufuru ni mwanadamu kujiita jina la Mungu. Yesu amesema jina la Baba Mtakatifu ni jina la Mungu.
La Mungu.
Wacha tusikie kama kunafaa watu waite mtu baba duniani. Yesu unasemaje? Mathayo 23:9.
Kitabu cha Mathayo 23
Pembe mdogo, twende
mstari wake ni wa 9.
tuangalie pembe mdogo ni nani. Hapo ndio tunaangalia.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani, maana aliye
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni, waliye wa mbinguni.
hapana wapale Vatican, hapana wapale St. Peter's Basilica Square Roman Catholic Church.
Inasema Baba ni wa mbinguni,
Kumbe tunaona ya kwamba baba yetu ambaye ameitwa mtakatifu ni wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Si kuna mwenye anaitwa baba mtakatifu leo?
Ndio, ndio.
Huyu alikufa, si ndio? Tutaangalia hata picha ya mwenye yako leo, anaitwa Robert, lakini alijiita Pope Leo. Sasa wacha tuweze kuangalia ya kwamba je, ni wangapi watakatifu? Ufunuo 15 mstari wa 4
Ufunuo 15 mstari wa 4.
inasemaje?
Ni nani asiyekucha, Ee Bwana, na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu Mmoja,
Kwa kuwa Kumbe wangapi watakatifu? Na nimesikia anaitwaje?
Baba Mtakatifu aliye wa mbinguni.
Aliye wa wapi? Lakini kule Roma kuna nane?
Kuna Baba Mtakatifu.
Wacha tusikie nani kampa hiyo kiti na hiyo mamlaka na uwezo mpaka wa kujiita jina la Mungu. Ufunuo 13 mstari wa 2. Ufunuo.
Nasema ya kwamba na yule mnyama niliyemwona
Hata hiyo system ama ufalme huo ulioonekana ulikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
alafu yule
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na ati amepewa kiti na uwezo na mamlaka na nane?
Na joka,
Kumbe kiti cha papacy ama cha pope ama anayejiita baba mtakatifu kimetoka kwa nane?
kwa joka.
Joka ni nani? Ufunuo 20 mstari wa 2.
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 2
Ndio tujue system ya papacy katoka kwa Mungu ama kwa shetani. Twende.
inasema, akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, Ibilisi na Shetani,
Yule ambaye Kumbe yule joka ni nani? Kumbe nani kaanzisha system ya papacy pale Rome?
Ibilisi na Shetani.
Wacha tusome vitabu vyao uone vile inasema. Hii inaitwa The Catholic National, ni ya 1895 July. Wanasema hivi, wanasema the Pope is not only the
Representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh.
Yani wanasema ate Pope sio tu msimamizi wa Kristo, na sijui nani kwa Biblia gani, kwa verse gani ambapo Pope ate yeye ni msimamizi wa Yesu. Kwa Biblia sijaona katukatu. Lakini pia anasema ati yeye ni Yesu aliyefichika ndani ya mwili. Hiyo inaitwa blasphemy, na sio hiyo tu. Ngoja usikie ingine. Teremsha slide mtumishi, tupate kuona. Unaona watu leo wako hivi, Watu leo unawaambia ukweli,